Kwa uwezo sasa hivi. Kikosi cha Simba msimu huu takriban wachezaji 7 au 8 wageni ambao wanaanza moja kwa moja kwenye kikosi. Kwa hiyo ni mbinu za mwalimu na ubora wa wachezaji ndio unakuja kuamua pale kwamba hata kama wamechoka, lakini wanakuwa wanapambania nembo ya klabu kwa ajili ya kupata ushindi na kuendelea na mambo mengine. Kwa hiyo kiukweli ratiba yao imebana sana, hawajapata muda wa kupumzika, lakini quality ndio inaenda kuamua.
Umezungumzia pia mchezo ule wa tarehe 15 ambao mpangwa na baadhi ya watu wakisema kwamba kama ile kauli iliyokuwa ikitembea hatuchezi, lakini sasa hivi ipo kimya. Na leo naibu waziri wa michezo ameeleza wazi kwamba dabi iko pale pale na itapigwa dimba la Benjamin Mkapa. Nyie kwa upande wenu mnaipokea vipi?
Yaani sio tu naibu waziri, mtu yeyote ambaye anapenda soka, mtu yeyote ambaye anapenda mpira wa miguu, mdau wa mpira, ni lazima apende mechi ichezwe kwa sababu yani mpira ni burudani, mpira una faida sana kama nchi, mapato na vitu vingine vya namna hiyo. Tukianzia kwa warusha matangazo wenyewe, tukija kwenye watu wa vibanda wale, ba kila sehemu kuna impact kubwa sana. Na ukizingatia mechi ya kwanza ilikuwa imeahirishwa, kwa hiyo nadhani kivyovyote lazima wacheze kwa sababu ya kuweza kurecover, kuweza kunini ile kufix ile hasara ambayo ilitokea kipindi kile cha tarehe 7 au tarehe 8. Kwa hiyo nadhani mechi ichezwe, hakuna haja ya kuogopana kwamba eti labda wana mpanzu sio wana nani na nini, hakuna haja hivyo vitu. Mechi ichezwe, tuangalie atakayeshinda. Kama ni ubingwa, yeye ndo achukue ubingwa wa halali kabisa kwa kuzidiana alama, sio hii kwa ajili ya kupokonywa tu alama za mezani na vitu vingine, mara mtu anakatwa pointi 15 zingine, mara viongozi ambao wanaasisi hilo swala watafungiwa, inakuwa haileti busara, na nchi yetu ni nchi ya amani, tunapenda sana michezo. Kwa hiyo mimi nadhani hili swala lingeisha, tungeanza kucheza mpira, lakini haya yanaendelea mpaka sasa hivi sio tamaduni wetu kabisa yani. Na nasikia sasa hivi kuna taarifa wanaendelea kuzisambaza maredioni na sehemu zingine kwamba kuna vilabu vingine 6 wanasema eti nao wamepeleka barua bodi ya ligi kwa ajili kulalamika hawana imani na maamuzi, jambo ambalo sio la kweli. Wanaendelea kupotosha na kudanganya umma kwamba kuna baadhi ya watu wanapendelewa. Sio jambo zuri, na I think yani wanatakiwa wachukuliwe hatua kali sana kwa ajili ya kukomesha mambo.
Tunasema ile sijui tuseme ni kukimbia na kimbiana au kuwakimbia wapinzani. Katika mechi ya tarehe 15 yapo itachezwa. Wewe karata yako moja kwa moja unaitupa wapi?
Game ya upinzani, game ya finali ya CRDB au finali ya tarehe 15.
Ya tarehe 15 ligi kuu.
Tarehe 15 sisi ndio tunawaogopa Simba. Simba wana kikosi kizuri, Simba wanaweza katufunga kivyo vyote. Yani Simba mechi wanaitaka. Sio tarehe 15, hata kama wangeambiwa wacheze kesho tarehe 31, yani saa 7 wacheze mechi ya Yanga, alafu saa 12 wakacheze mechi ya Singida. Simba anashinda mechi zote. Simba kikosi chao ni kizuri sana sana sana.
Yaani anaweza kucheza mechi mbili ndani ya masaa, akamaliza na akacheza na bado akachukua
Mechi mbili. Kwa namna ambavyo Simba wanatutaka sasa hivi, hata angeambia siku moja acheze game mbili. Wewe si umeona sasa hivi hata saa 72 ya timu anakuwa na game nyingine. Wamecheza Zanzibar tarehe 28, tarehe 25.
25.
Wamekuja hapa tarehe 28 wamecheza. Tarehe 31 wanacheza.
31, masaa 72 tayari.
Sasa tayari, lakini hawapati muda wa kurecover, yani mechi zinakuwa nyingi back to back. Kwa ratiba hiyo, hata kama angeambiwa siku moja wacheze na Yanga ya imeni saa 8 au saa 7, baada ya game kuisha abadilishe uwanja wacheze na sisi na nani Singida, bado wanashinda game zote.
Singida. Uhakika huu unautoa wapi? Yaani kusema kwamba mpinzani anaweza akapata matokeo katika mechi zote hata akicheza ndani ya masaa machache.
Tunaona yani sinaona mpira ni mchezo wa wazi, tunaangalia namna ambavyo mechi zinachezwa. Unajua hata Singida mechi ya juzi ile ya tarehe 28 wamecheza kama kwa maelekezo hivi, kuna baadhi ya watu kama anawaswitch hivi labda anawapa hela, au kuna baadhi ya watu ambao wanawapa support kwamba nendeni mkafanye hivi ili mradi mtafute sare au ushindi. Kwa hiyo Simba pale wanavyocheza na wale watu, sio wanacheza peke yao na Singida peke yao, kuna watu wako nyuma yao wana backup wala wanaambieni fanyeni hivi, wanafanya hivi. Kwa hiyo ninaona kabisa hizi mbinu zinazoendelea, ina maana Simba anapopiga timu moja Singida ni kama kuna timu zingine tatu ziko nyuma yao. Kwa hiyo timu zaidi ya 3 au 4.
Yaani anacheza na timu nne.
Kwa hiyo anapiga jiwe moja, yani anapiga ndege wanne kwa jiwe moja.
Kwa hiyo kusema kwamba anapocheza na timu moja sasa hivi ana timu nyingine nyuma ambazo anacheza na mpinzani wake.
Yaani uhalisia ndio iko hivyo. Sasa hivi Simba anavyocheza na Singida au Simba anavyocheza na timu yoyote ambayo yani kati ya zile ambazo sisi tumezidhamini zile, inakuwa ni kama kuna timu inaipa nguvu sana, yani unaelewa. Sasa ile ndio inampa nguvu Simba. Hata ukiangalia mechi zake za kimataifa, tempa yake ni kubwa, interest Simba wanayo na vitu vingine vya namna. Simba inazidi kuwapa Hamasa ya kufanya vizuri zaidi kimataifa. Sisi tunaona kama tunawabania, tunawafanyia kilo mbaya, kumbe tunawajenga kisaikolojia wawe na mechi ngumu na wawe na uzoefu wa game hizi. Na ndio maana hata mechi za kimataifa wanavyocheza, wanacheza vizuri sana kwa sababu ule ugumu wanaopata kwenye ligi hata kwenye kimataifa wanapata ugumu ule ule. Kwa hiyo inakuwa vizuri zaidi kwa upande wao.
Uwezo wa kocha Fadlu Davids ambapo alishasema yeye anakijenga kikosi lakini kaipeleka timu fainali. Watu wanasema huo ni mtego. Nyie kwa upande wenu mnaona ni mtego au ukizungumzia uwezo wa Fadlu Davids mpaka sasa hivi?
Yaani Mwalimu Fadlu yule ndio mwalimu ambaye kungekuwa kuna uwezekano ningeomba labda naibu waziri au waziri wa michezo au mtu yoyote watafute mahali wajenge sanamu la yule mtu. Toka 1993 mpaka 2025 kuipeleka timu finali sio jambo dogo. Wachezaji ni wale wale, alafu nchi ni ile ile. Lakini sasa kilichofanyika ni mbinu na wachezaji wadogo. Ndio mimi naombaga kila siku tuwe na walimu kama wale ili ligi yetu iweze kupanda. Mechi ya juzi ya Zanzibar, mimi nimeenda Zanzibar kwa sababu nikajua kabisa hii mechi itakuwa ngumu na ni mechi ya kihistoria, mechi ambayo haijawahi kutokea, unaelewa? Ehe, na yani basi tu bahati haikuwa upande wao, lakini kwa namna ambavyo Simba amecheza walideserve kuwa mabingwa yale mashindano. Kwa hiyo mwalimu yule alikuwa amefanya kitu kizuri sana, anapaswa kujengewa sanamu hapa nchini kwetu.
Na kwa hiyo sasa tuangazie kwa ujumla kile ambacho wewe unakitazama katika timu zote shiriki za ligi hapa nchini. Simba unampa alama ngapi? Yanga unampa alama ngapi katika performance kwa ujumla?
Performance mpaka sasa hivi ilivyokuwepo yani. Naanza na klabu ya Simba kwa sababu ndio wanaonyesha na performance nzuri, mwendelezo na vitu vingine vya namna hiyo. Simba anaweza kuwa na asilimia 95, alafu asilimia zinazobaki ndio napa timu zingine ambazo zinashiriki mashindano. Simba napa asilimia 95 za ubingwa mpaka sasa hivi. Kwa sababu kuna hatihati tusipeleke timu uwanjani. Tusipopeleka timu uwanjani, tafsiri yake ni kwamba moja kwa moja Simba anakuwa bingwa, tunapokonywa pointi 15 viongozi wanafungiwa. Kwa hiyo moja kwa moja Simba anaenda kuwa bingwa, hakuna namna nyingine. Na nimemsikia msemaji wao wa Simba jana anasema kwamba wakija tunachukua ubingwa, wasipokuja tunachukua ubingwa. Tafsiri yake ni kwamba tayari washaangalia kabisa hawa sisi tunawamudu. Kwenye uwanja dakika 90 tunawafunga, wasipokuja pia tunakuwa sisi tunapata point.
Unahisi labda confidence ya Yanga, tuseme ndani ya Yanga inasababishwa na nini kusema yani haina uhakika, hamna uhakika kwamba watapeleka timu uwanjani au hamtopeleka timu uwanjani?
Sio confidence, sasa ni uoga. Yaani confidence wanayo watu wa Simba. Watu wa Simba wana confidence, yaani kwamba wakija wanacheza, wasipokuja tunapata alama. Kwa hiyo wale ndio wana confidence. Sisi kwamba tunaogopa, sisi tumekuwa waoga, yaani tunatishia.
Kwa hiyo mmekuwa waoga.
Unaweza kuona tukapeleka timu kweli uwanjani, lakini tukifanya sasa hivi ni kuwatishia wale wasifanye maandalizi ya hiyo game. Game ya Simba na Yanga ni game kubwa sana, dabi ambayo inatazamwa sehemu kubwa sana ya Afrika. Afrika Mashariki yote wanafuatilia hii game. Kwa hiyo tunataka kama kuwazubaisha fulani hivi wasifanye maandalizi. Unaweza kashangaa siku ya tarehe ngapi hiyo, tarehe 14 ikatoka taarifa kwa umma kwamba game tunacheza. Kwa hiyo watu kama wanashtukiza hivi kwamba wasijiandae kisaikolojia. Ndio iko hivyo, lakini mimi na imani mechi itakuwa nzuri, mechi itakuwa ina mvuto na Simba hawawezi kubweteka kama hivyo yani. Simba watajiandaa kama wanavyojiandaa na mechi zingine, watapeleka timu uwanjani tarehe 15 na kama wakiamka vizuri watashinda.
Na uoga ni ule ule ambao inataja kwamba kuna baadhi ya wachezaji mnawahofia ndani ya kikosi cha Simba.
Ukweli ndio uko hivyo. Tunaangalia performance ya wachezaji. Tumemwangalia amekuja kwenye dirisha dogo nani Elie Mpanzu Kibisawala. Amefanya vizuri sana. Huwezi kucompare na wachezaji wote ambao sisi tumewasajili. Yaani wote bado hawawezi kufika ubora wa Elie Mpanzu. Tumemsajili Kangalombo, haeleweki, anakimbia tu kama mwanariadha. Tumewasajili akina Israeli Mwenda, hawaeleweki. Tumesajili wachezaji wengi sana lakini bado hatujapata mchezaji mwenye level kama ya Elie Mpanzu Kibisawala.
Kwa hiyo neno lako kwa viongozi wa Yanga sasa katika mechi ya tarehe 15.
Mimi ushauri wangu kwa viongozi wetu ni kwamba wasiwe na wasiwasi wala wasiogope. Hizi ni mechi kama mechi zingine. Ikitokea tumefungwa, sio kwamba tutashindwa kula ugali au kwenda kulala usingizi. Tutakula vizuri, tutalala vizuri na vitu vingine tutavifanya vile vile. Kwa hiyo mimi nachowaomba viongozi wetu, kuanzia viongozi wakubwa kabisa kama rais, makamu wake na kila mmoja ambaye yuko kwenye nyanja.